Kwingineko, mtazamaji, ni kwamba kizaazaa kilizuka katika ofisi za kampuni ya kusambaza maji katika kaunti ya Busia baada ya wafanyakazi kufunga ofisi hizo kutumia misumari pamoja na mbao wakidai mishahara yao ya muda wa miezi 10 ama zaidi. Zulekha Nahuva anaarifu.
Wafanyikazi hao wa BUWASCO kutoka maeneo mbalimbali ya Busia waliojawa na ghadhabu walikongamana katika makao makuu ya afisi hizo. Kwa kauli moja wakaamua kufunga afisi hizo na kusitisha huduma mara moja. Juhudi za mkurugenzi huyu wa BUWASCO Thomas Lukeo kuwahimiza wafanyikazi hawa zaidi ya 80 kutofunga afisi hizi ziliambulia patupu. Walimkaribia na kusema kuwa kwa muda wa miezi 3 tangu wajiunge na kampuni hiyo hajafanya chochote kushughulikia masaibu yao. Ilimlazimu kutizama afisi hizo zikifungwa pasi na uwezo wa kuzuia.
Mimi kilio changu ni kulipwa haki yetu ambayo tumefanyia kazi. Halafu at least hata wakiongea kuwe na kuongea kusema ni nini inatusumbua, kwa sababu hata wenye tuko nao hawatuambii tumefika hapa kwa sababu gani. Changamoto ni nyingi zaidi.
Tumekaa kweli kama wanabusia, ndiposa unaona hata hii miezi 12 tumevumilia.
Wafanyikazi hao wamesema kuwa ukosefu wa maji kwa zaidi ya miezi 6 kwa wakazi wa Busia umesababishwa na deni la stima na ukosefu wa kemikali ya kutibu maji yanayosambaziwa wenyeji.
Kile tumeamua leo, kuanzia leo, we are not offering any services. We are not offering any services. Yes. Tumekuwa tukisupply maji, but supply yetu imekuwa erratic. Tunaweza supply wiki moja, tena tukose kusupply kama mwezi moja, miezi 2, tena tukipata chemical kidogo tulipe stima, tena tusupply. So our supply has been very erratic because ya mambo mawili, stima na chemical. Until nafikiri mwaka jana katikati hapo, wakati ownership ili change, hii kampuni imekuwa semi autonomous, kumaanisha ya kwamba hii mishahara hatulipi na county, tunajitafutia wenyewe. Lazima tufanye supply. Tukishafanya supply ya maji ndio tuende tufanye nini? Kudai. Tukidai ndio tujilipe mishahara, tulipe suppliers, tulipe fanye maintenance, operation and maintenance na mambo mengine. Na kile tunasema mishahara yetu tusilipe miezi 2, miezi 3, miezi 4. Nataka mishahara yetu yote.
Upande wangu mimi ni contracted, nimepewa 1 year. Naona ni kama mwaka moja iko karibu kuisha, lakini sijaipata kitu inaitwa ile pesa tu salary yenye unaweza fanyia kitu kwa nyumba. Na niko na watoto pia wanasoma. Saizi vile naongea hivi niko na watoto wawili wanafaa waingie form 1. Tumeishi kwa manyumba za watu na tumeshinda tukifukuzwa kwa manyumba za watu.
Waziri wa Maji na Mazingira wa kaunti ya Busia, Mhandisi Andrew Meso, amekiri kuwepo na changamoto nyingi katika kampuni hiyo, akisema kwamba wafanyikazi hao wana uhuru wa kulalama.
For, as you may know that BUWASCO as a company has been having financial challenges for a period of time, for a longer period, 3-4 years. We are setting up, we have come up with a board. Previously, the company has run for 2 years without a board. And I still remember, I want to emphasize that we are addressing historical issues, some of them which we inherited.
Wakati huo huo, amewahimiza wafanyikazi hao waliogoma kurejea kazini, akisema kwamba mikakati ya kuwalipa marupurupu yao imewekwa.
The employees, we are going to meet with your senior management, the MD and the management, together with the board, and we put in place, we apologize first of all, it is true that we owe you money, but we have a strategy. We will communicate to your leadership this afternoon, and we request that after this engagement, after we make that commitment, please come back. We need your services.
Hata hivyo, wafanyikazi hao wamekaidi ombi hilo la kurejea kazini, huku afisi hizo zikisalia mahame kwa siku ya pili hii leo.
Wakenya wengi.